Jobu, tumemkosa Ibrahim Bacca, tumemkosa Shadrack Kiboka, tumekosa sehemu kubwa sana ya ulinzi wetu. Eneo la ulinzi limepungua. Alafu baadaye hata Azizi Andambwile ambaye tulikuwa tunategemea ataokoa jahazi na kapteni Bakari akaumia mapema, jahazi likamlemea Bakari Nondo. Ni Bakari Nondo jahazi limemwelemea, lakini mwisho wa siku kama kapteni tumepambana, tumepoteza kwa goli 3-1. Ligi bado mbichi sana, mechi 10 kwenye mechi 30 bado mechi 20. Anayeongoza ligi ni alama 1 na bado tuna game naye away. Tutapambana, wala hakuna mchezaji ambaye amecheza chini ya kiwango leo, hakuna hata mmoja. Wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu, nimekaa nimetulia, nimeangalia mpira kipindi cha kwanza eneo lile, nikahama position, nikaja kukaa position nyingine, nikautizama tena mpira. Hakuna. Kila mchezaji amecheza kwenye kiwango chake kizuri, lakini ni matokeo ya mpira wa miguu ambayo yamemkuta Manchester City juzi, yamemkuta Arsenal juzi, na wote wamefungwa mara mbili mfululizo. Yes, Arsenal kafungwa kwenye ligi, kafungwa UEFA, Man City kafungwa ligi, kafungwa UEFA, tena afungwa 4. Lakini sasa haimaanishi kwamba wakifungwa wao basi sisi tusiumie. Mimi nimeumia mwanangu, nimeumia kinoma noma, nimeumia.
Kidogo, hatujakuzoea hivi. Umekuwa mpole leo, umekuwa tofauti.
Nisingeweza kuchangamka. Nachangamkaje sasa? Nishafungwa. Umeona? Alafu mimi nakaa Kibaha juu. Nakaa Kibaha maili 1. Alafu ni Chamazi.
Kuna wadudu hapa kwenye majani.
Hata hawezi kung'ata kama ambavyo matokeo yameumiza.
Maumivu ya wadudu huwezi kufananisha na
Wadudu hawa sio hapa, hata nyoka angekuja hapa. Yaani ni afadhali unaweza kukaa na nyoka hata kuliko hayo matokeo.
unaanza kuwaelewa watani zako sasa.
Hayo matokeo ni mabaya mno. Mimi mara mwisho kuona Yanga anapoteza kwa mabao 3 kwa bingwa na Belouizdad. Sio, umeelewa? Yaani kwenye ligi sikumbuki, sio labda na Kagera Sugar, sio miaka mingapi imepita. Shamba la bibi. Sasa leo hii imetokea ni surprise kwangu, yani japo tumeshazoea kukutana nayo hayo zamani sana, miaka mingi. Unajua kitu kilichokutokea miaka mingi iliyopita kikikutokea ghafla binvu, yani kuna vitu vinatembea kichwani unaona kama uelewi.
Umeanza kuwaelewa watani zako wakiwa wanakuambia na maumivu na mpira hawawezi kuzungumza.
Mtu pekee niliomuelewa kwa sana ni Mangungu. Baada ya dabi kumalizika, Mangungu alivyosema kwamba amevurugwa, muacheni, mkamuuliza akatoa na tusi. Yaani mimi nimemuelewa Mangungu alikuwa na hali gani. Janaumiza.
Huwezi kumcheka sasa hivi ukutana naye.
Haina shida, sisi ni people, tutakutana kwa sababu wao si ndio wanaofurahi.
Lakini huwezi kumcheka.
Unajua Tabora hawafurahi sana kama hawa madunduka. Madunduka si ndio wanafurahi zaidi. Sisi tutakutana, uzuri wake sisi bwana tunajishikilia. Tumepoteza, hamna hapa refa leo hajachezesha vibaya, refa akachezesha mpira mzuri. Sisi tumeingia kwenye mfumo wa mtu, tumefungwa pamoja na wachezaji wetu.
Unasema eti Azam ndo kafungua kodi.
Haina shida, wache wapige kelele, tutakutana.
Ndio, lakini Godi, Aziz Ki tunamuona kiwango chake kinazidi kushuka siku hadi siku, lakini pia leo anakosa penati ambayo inawatoa kabisa mchezoni.
Siku mbaya kazini yeyote namkuta. Azizi mchezaji mkubwa sana. Kakosa penalti na Mamelodi, sijui Mamelodi, wala kutoka mchezoni. Kwa hata hii hapa hii bahati mbaya imetokea. Yaani ni matokeo tu ya mpira. Yaani kwamba leo tunaweza tukalaumiana tukamlaumu kila mtu. Unaweza ukamlaumu goalkeeper, unaweza ukamlaumu beki, unaweza ukamlaumu striker kwamba alikuwa wapigi mashuti, unaweza ukalaumu viungo wa kufungua macho vizuri, unaweza ukamlaumu kila mtu, unaweza ukawalaumu viongozi labda kutoa macho mechi, unaweza ukamlaumu kila mtu, lakini jibu ni moja tu. Dakika 90 za mpira ziheshimu. Lolote linaweza likamkuta yeyote kwenye wakati wowote.
Hii ya kocha kumchezesha Dennis Nkane na kumweka benchi Kibwana Shomari, kwako unaitafsiri vipi?
Kibwana hajacheza muda mrefu sana. Yaani Wanda Kid katoka kwenye mechi ngumu ya Singida Black Star ambao alikuwa anaongoza ligi na alikuwa na kiwango bora, inawezekana alikuwa nyota wa mchezo. Kwa hiyo kurudi uwanjani mimi kwangu leo wala haikuwa surprise yoyote. Ilikuwa ni sehemu ya mchezo, mwalimu anaona si anafanya nao mazoezi kila siku. Anaona yani sisi tumefungwa, mpira umetenda haki. Yani mpira ukitenda haki uheshimu. Yani kama huwezi kukubali haya matokeo, Usipende mpira.
Au pengine pengo la Ibrahim Bacca na Dickson Job limeonekana leo.
Hiyo nimelia kwamba pamoja na yote, lakini kukosa backline yetu yote ya watu wanne ni moja kati ya tatizo, kwa sababu timu ni goalkeeper na beki na kiungo wake wa juu. Huko kwingine kote kunaweza kukawa na rotation, lakini muhimili wa timu ni kuanzia namba 6 kurudi mpaka kwa goalkeeper. Sasa sio kwamba mwalimu amefanya rotation ya kupenda, imetokea ni rotation ya majeruhi. Utafanyaje kama wewe ndo mwalimu? Yao kaumia Arusha, wote tulikuwepo uwanjani. Utafanyaje? Ibrahim Bacca na red card, Dickson Job injury, Boka injury, hata huyu Alikiba Bage kacheza tu, lakini wote tulikuwepo Zanzibar, kaumia second half.
Boka yao injury.
Utafanyaje? Yani kama wewe ni mwalimu utafanyaje? Tumesajili squad kubwa, lakini yanatokuta anamkuta Manchester City, injury injury injury. Lakini ni ndio mpira wenyewe, tumeshapoteza. Muhimu ni kwamba wanayanga tushikamane. Huu ndio muda wa kushikana. Maadui ni wengi sana. Mimi nimegundua tuna maadui wengine ni ma CEO wa vilabu, lakini wanakuwa kubali kwenda kuchambua kutukera. Umeshanielewa?
Unamzungumzia nani sio vilabu huyo? Jemedari?
Si ndio CEO wa timu alafu bado anachambua mpira na watu wanakubali au hamuoni? Ina maana leo Mangungu akichambua mpira watu watakubali? Au engineer akienda kuchambua redioni mtakubali?
Basi kazi.
Hakuna kazi ya namna hiyo. Ukishakuwa kiongozi wa timu, fanya majukumu yako ya timu. Ukishaenda kuchambua utatafuta sababu za kukera watu, na hii iende moja kwa moja kwa bosi wake. Unamwajiri mtu ambaye ni kiongozi wa mpira, lakini na viongozi wa mpira wa TFF nao hawaoni kwamba kiongozi wa